News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Kuna post yako niliona umeposti ukasema kwamba wadada ambao wanaishi na wanaume ambao hawajaolewa, kuna msemo ulienda kuwapa, inataka uwape tena leo, uwakumbushe ule msemo wako. DC kama DC, una lipi la kuwaambia?
Kuishi na mtu ambaye hujaolewa ni makosa. Yaani sio, haipendezi, sio mila zetu za Watanzania kiukweli. Sasa huwezi kumuona mtu anaishi na mtu ambaye hajamuoa au hajaolewa naye, wewe ukachekelea. Yaani ukosefu tu wa ndoa kae kwenye ndoa.
Tumeona umemzungumzia sana BABALEVO kuhusiana kwamba yeye ni chawa na vitu kama hizo, lakini tunajua BABALEVO ameweza kuajiliwa Wasafi na kuna mshahara ambao anaupata. Sasa nataka nijue kwa nini umeweza kumwambia kwamba umuite, umpe tena brand ambassador na vitu.
Wewe umekuchelewa. Sijasema tumpe, hawezi kuwa brand ambassador kimapema kwa sababu huwezi kuwa brand. Nimewambia tunampa mtaji. Wakato ni 500. Na wewe unaposema oh BABALEVO ameajiriwa, mwambie aweke pay slip. Aposti pay slip hata siku moja. Maana kuajiriwa, unajua kuna kuajiriwa kwa maneno. Aeke, mimi naweka pay slip ya Pangani. Baada ya muda tunaiposti. Na yeye aweke pay slip kwa anafanya kazi. Umeshaipata? Ndio maana najua hali yake. Mimi ni binadamu. Na yule ndugu yangu wa Kigoma. Kwa hiyo nilichokuwa nataka, kwa sababu inatakiwa kitu kimoja mjue. Hata ndugu yangu Diamond pia nimfundishe. Hautakiwi kumpa mtu samaki. Mfundishe jinsi ya kuvua samaki. Diamond anachokifanya anamharibu nani BABALEVO, kwa sababu yeye anampa samaki. Anatakiwa ampe nduano, amwambie BABALEVO nenda kavue pale. Nenda kavue pale. Akishavua, akiona ugumu wa kuvua, hata hela anayompa ataitunza. Lakini anachofanya sasa hivi anampa samaki. Ndio maana unaona BABALEVO anashinda kwenye kamali kutwa kucha. Umeshanipata? Kwa hiyo bado anaomba kulipiwa ada ya watoto, anaomba kusomeshewa, anaomba apate chakula cha nyumbani. Mimi siwezi kutoka kuomba. Mimi hizi endorsement zinazokuja kwa Diamond akishachoka, sasa nitamruhusu BABALEVO aje kwangu, kwa sababu mimi tayari kutakuwa na endorsement, makampuni yatakuwa kama 6. Umeona tumeanza na kampuni hili, tumeanza na kampuni hii, kwa hiyo zitafuata kampuni nyingi. Kwa hiyo kikubwa tu huo ni utani, lakini kikubwa ni kusaidiana, kwa mtu anatakiwa umfundishe namna ya kuvua, usimpe samaki. Kama mimi nimeweza, unaandika proposal moja, inapiga, unapiga mkataba wako wa mwaka mmoja, unakuwa balozi wa kampuni kubwa, maji ya Pangani. You hit the target. Kwa hiyo 2021 nimeanza vizuri. Sijaanza 2021 kwa kuwa chawa, sijaanza 2021 kwa kuanza kubeba familia yangu kupeleka kwa mtu. Sijaanza hivyo. Nilichoanza, nilianza na paperwork. Nilikaa kuandika karatasi, kuandika proposal, kufanya nini, kuja na idea, kupeleka. Then baadaye unapata income ya endorsement. Baada ya income ya endorsement sasa nafanya implementation ya kile nilichokisema. Kwa hiyo wao kuona impact kwenye kampuni. Baada ya kampuni wakiona impact, milango itafunguka kwa wasanii wengi.
Sawa bana Mwijaku, kuna story behind sababu ya mojawapo ya kumwataki wewe BABALEVO kuhusiana na kuwa chawa na nini, inasemekana kwamba kuna hizo rumors ambazo ziko mtaani. Uliwahi kwenda kuomba kazi Wasafi kwa kutolea nje. Cha kwanza, kutokana na maadili yako, walihisi TCRA watacheza sana mlangoni Wasafi endapo wakikupa ajira. According to your nature, mwenyewe umezoea kuzungumza ovyo na ovyo. Hiyo cha kwanza ni kweli?
Mimi kwanza sifa yangu kubwa toka nimemaliza chuo, kulikuwa na mwalimu wangu mmoja anaitwa Professor Tom. Aliniambia futa katika kichwa chako wazo la kusema naandika CV kuomba kazi sehemu. Tengeneza brand yako wewe utafutwe. Sijai kuomba kazi. Mimi nilikuwa napambana kuitengeneza brand yangu. Brand ya Mwijaku ndo napambana kuitengeneza. Lakini sio mimi unikute nimeandaa CV napeleka kwenye kampuni ya mtu. Toka nimemaliza chuo, nimesoma Mzumbe, maliza 2009, nikaja nikasoma University of Dar es Salaam, nikamaliza na 2013. Sijawahi kubeba CV kwa mtu kuipeleka hata siku moja. Nilikutana na Marehemu Ruge, tuliongea ana kwa ana University of Dar es Salaam. Akaambia nakuhitaji, na ndio nakwambia historia yangu. Kwa hiyo katika historia yangu sijawahi kuandika CV. Hata ukiniuliza, ukifungua laptop yangu CV sijui ina muonekano gani. Mimi ninachofanya, natumia nilichokipata chuoni Mzumbe, natumia nilichokipata University of Dar es Salaam, then nafanyia implementation katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni ku come up with idea. Ndio maana unaona mimi nafanya kazi na makampuni makubwa makubwa, nimefanya kazi na UN.
Sawa? Nimefanya kazi na hawa, nimefanya kazi na Guza Africa Insurance. Ninachofanya na come up with the idea. Ile idea then nawapelekea watu wenye kampuni yako, sio CV hiyo, napeleka idea ambayo mimi ndio nitaifanyia implementation. Tofauti ya CV na idea ni vitu viwili tofauti. Nafikiri utakuwa umeelewa. Haijatokea katika maisha yangu.
Kwenda kuomba kazi Wasafi au?
Siwezi, bora nikombe kazi sehemu nyingine.
Sio lakini sio Wasafi. Bora uombe kazi sehemu nyingine lakini sio Wasafi.
Asa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Lazima uombe kazi sehemu ambapo kampuni ni kubwa nayo unaenda unakuwa. Sehemu nilikuwepo, sehemu niliopo sasa hivi nipo Clouds FM, kampuni kubwa, redio kubwa, kipindi namba 1 East Africa. Leo tena unataka nini tena? Yaani natafuta nini tena? Mungu amenipa ugali na anazidi kunipa ugali. Sasa hizi niko balozi wa Pangani Water, nimeajiriwa.
Kopa teknolojia Mwijaku.
Sasa ndio nakwambia.
Kwa siku utakuja kwenda kule afu itakuwa
Nakwambiaje? Mimi ninao uwezo wa kuwauzia idea. Naweza nikapeleka idea nikawauzia.
Lakini wewe sio kwa mfanyakazi wa pale.
Mimi napeleka idea. Yaani mimi nauza idea. Yaani idea nauza. Yaani natengeneza idea, nauza nawapelekea. Hawataki naenda kuuza sehemu nyingine. Hiyo ndo kazi yangu, kichwa changu nakitumia kwenye mambo hayo. Usiwe muoga wa maisha mdogo wangu. Mwandishi vipi?
Sawa, bwana Mwijaku.
Tumia taaluma yako.
Mwijaku, Konde anakukubali eh? We know that na mara kadhaa umekuwa karibu naye sana. Hivi juzi kuna moja kati ya story ulizungumza na kitu fulani hivi cha media kuhusiana na yeye saa kumwomba msamaha Diamond Platnumz. Ukasema kwamba Harmonize amejishusha sana, ni kitu ambacho hakutakiwa kukifanya. Kwa ukubwa ambao aliopo nao Harmonize this time around, hakutakiwa kabisa ku apologize na kuomba msamaha kwa namna yoyote ile. Harmonize ile kitu ilimuuma, and that's why aliamua kuijibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. This time bado uko naye mshikaji fresh au ndo ule mshikaji ushakata? Yaani uchawa ina maana ishakupunguza.
Sasa nakupa ushahidi, utaangalia miss call sasa hivi kapiga saa ngapi? Tuende na ushahidi ili ujue niko naye miss call saa ngapi, kaangalia kapiga saa ngapi, incoming call saa ngapi?
Wageuzie
Incoming call nakuonyesha wewe uliuliza incoming call saa ngapi?
saa 8 dakika 4.
Kwa hiyo ishara kuwa mimi huwa nakuwa mkweli, na mtu yote msanii ukinipenda mimi nikiwa mkweli, tutaishi pamoja. Niko naye vizuri sana. Mimi nilichofanya na mimi kwa kaida yangu nikisema kitu naongea ukweli. Basi siongei kinafiki, siongei vitu. Na Hamo niko naye vizuri, vizuri mno. Vizuri mno, na nitaendelea kumsupport sana.
Hapo hapo kumekuwa na story kwamba Harmonize ukiwa naye unamsifia, lakini ukiwa na watu wa nje unamkanda Harmonize kwamba hatofika mbali dogo, hawezi kujibrand, anashusha brand yake. Mzee wangu, kwa nini unakuwa unamsema Harmonize ukiwa na watu wa nje?
Kwanza sijawahi kuongea, sijawahi kusema mtu. Mimi huwa namsema kwenye media hivi. Hiyo utasema umekaa pembeni. Mimi yeyote hata rafiki yangu nimemsema Sudi. Sudi ambaye partner yangu nafanya naye kipindi nimemsema. Sudi Brown nimemsema. Kwa hiyo mimi kawaida yangu siumbishi maneno. Yaani nakaa nanyosha vitu. Wewe alokuambia nakaga pembeni, kwanza mimi sina makundi, sina marafiki mimi wa ajabu ajabu. Mimi nimetoka ofisini, nimeenda kwenye sehemu, nimekaa naandika zangu mipango kazi, nimetoka nimeenda nyumbani. Lini umeniona mimi kwenye sehemu za ajabu ajabu? This is brand bwana.
Sekitaki nadai hivyo mzee wangu.
Kitaa gani? Wewe mwandishi, fanya research. Umeona wenzao wanauliza maswali ya logic.
Ukiangalia hata post ya Baba Levo, Juma Lokole, by the way, kusema kwamba ukikaa naye.
Jamani, unazidi kunishushia hadhi mdogo wangu.
Turudi hapo hapo.
Wewe ukanifanisha mimi na watu. Unaongea na mtu mwenye degree 2 ya Mzumbe na University of Dar es Salaam. Kumbuka, mind your business. Sitakupiga kofi, ila kumbuka unaongea na mtu mwenye degree 2. Usimfanishe na mtu hata form 4 A haijui. Mimi sijui, mimi na division 1 form 6, mind you. Form 6 na division 1. Wewe 1 ya form 6 ulikuwa una dream ya kuipata? Usitake niongee vitu. Kwa hiyo usinifanishe na watu ambao hata elimu yao ni pangu pakavu.
Naona Inda tu sasa hivi imesimamisha na umesema Harmonize ni mtu wako wa karibu na ameweza kukupigia muda si mchache. Labda kama DC ushawahi kuuliza ni kitu gani ambacho kimemkumba Harmonize kusimamisha ile tour?
Anaumwa na mwenyewe aleka wazi. Anaumwa, kwa hiyo amekuja kucheki afya yake. Afya ni muhimu kuliko pesa. Yaani hata leo ukisikia unaumwa kidogo lazima ukacheki afya yako, kwa sababu afya ndio inakufanya upate riziki. Kwa hiyo afya yako ni muhimu. Alichokifanya ni mambo sahihi, kwenda kucheki afya yake. Mbona ni jambo la msingi.
Tumemwona sasa amerudi da, lakini anakesha kwenye makasino, mara amemposti Kajala na vitu kaa hizo. We kama DC una lipi la kuzungumza?
Kwani ukiumwa uruhusiwi kuposti? Mimi nilipata ajali, mbona nilikuwa na posti? Kwa ni option yake, ni account yake ile. Nipo kitandani, nimekunywa dawa, kitu kinapoa na posti, ni account yake, unataka siposti tena? Basi wewe utakuwa Mungu.
Unazungumziaje yeye swala lake la kuficha mahusiano yake kati ya yeye na Kajala, kwa sababu anaonekana kama anamkubali sana Kajala, lakini mwisho wa siku Kajala kama anamkatalia hivi. Kama DC una lipi la kuzungumza?
Nilishaliongea hilo tayari, wanapendana wale. Nilishaliongea. Simple and clear. Liko wazi, nilishaliongea, wanapendana. Lingine
Kitendo cha mwanaume mwenzako kutamani kuzaa na mwanaume mwenzako, kwako wewe unakizungumziaje?
Kwanza ni makosa kwa imani mimi ya dini yangu, ni makosa mwanaume kujishabihisha na matendo ya kike, ni makosa. Lakini mbili ni kudhalilisha sisi wanaume. Lakini tatu, sisi watu wa Kigoma pia tumeona haya. Sasa hivi leo mtu wa Kigoma ukitembea huwezi kusema mimi natoka Kigoma. Kwa sababu ukisema mtu wa Kigoma utaambia wewe upo tayari kuzaa eh? Ndio maana leo nimekuja nikasema hapana, nikaiomba kampuni nimpe mtaji ili ndugu yangu aondoke na mawazo hayo. Katoni 500 ni mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo atapelekewa katoni 500 akayafanye biashara, kwa sababu kiukweli ni kitendo cha kufedhehesha. Na ndio maana ukaona mimi mwenyewe sikutaka hata kulizungumzia, nilisikia haya nikanatafuta njia ya kumsaidia. Unajua hata nyinyi waandishi ni wasanii kitu. Ukimwona mwanaume amefikia hatua ya kuongea kitu cha ajabu, msiwaze kumdhihaki, wazeni mtamtoa vipi? Wazeni mtamsaidia vipi? Mimi nilikaa nikakaa kimya, hata mike wangapi waandishi kwa wanipigia njoo uzungumzie, sitaki. Kwa sababu siwezi kuzungumza, sina njia mbadala, nitakuwa nazidi kumsononesha. Baada ya kupata njia mbadala sasa ndio maana nikasema nao naweza nikazungumza, kwa sababu nimepata njia mbadala na nimeongea, nimemuomba hapa mwakilishi wa Pangani Water, nimeomba nimpe ndugu yangu nani Baba Levo katoni 500 aanze kufanya biashara, ajitegemee, aache kuwa kusema anaipeleka familia ikaombe hiki na hiki ikaombe hiki, aache zile, anatuaibisha si wanaume. Kwa hilo ndio litakuwa msaada kwake, ila sio kitendo kizuri.
Okay, kuna post ambayo niliona umepost kwenye akaunti yako, uliweka album ya Rayvanny pamoja na msanii simfahamu anaitwa.
Anaitwa Ndela bwana, useme umfahamu. Wewe Ndela kuna mtu asimfahamu?
Okay, anaitwa Ndela.
Anza tena, sema Ndela, anza swali lako.
Okay, kuna post niliona kwenye mtandao ya kijamii ama kwenye page yako.
Ndio.
Uliweka cover ya Rayvanny pamoja na msanii Ndela. Watu wakasema kwamba Mwijaku mbona kama anatafuta kiki hivi kupitia Wasafi. Je, Ndela anaweza kufikia muziki anaofanya Rayvanny?
Wewe Ndela ushakumsikiliza? Nenda kamsikilize Ndela afu uje uniulize swali. Yule mtoto anaimba wewe. Yule mtoto anaimba na nusu wewe. Wewe unamjua Ndela vizuri? Nenda kamkliki, nenda kwenye bao yake nyimbo alizotoa. Utarudi utaniambia, utanipigia simu Mwijaku ulisema. Ndela anaimba wewe.
Je, Ndela ni msanii wako ama
Ndela sio msanii wangu, ni msanii nimemkuta kwenye mtandao, nimeona anaimba, nimempenda. Mimi na support vizazi vipya ambao watu wanakuja kuleta mageuzi, watoto wa kidigitali. Yule mtoto Ndela anaimba, huna haja kuongea mara mbili kwa Ndela.
unauzungumziaje muziki wa Rayvanny?
Anajitahidi.
Yeye na Ndela nani bora?
Ah, wewe Ndela wewe unataka kufanisha maji na mafuta? Wewe ni vitu vili tofauti. Ndela anaimba. Wewe Ndela unamjua, unamsikia. Acheni kufuata followers. Tatizo ni sasa hivi mnaangalia msanii mwenye followers. Mimi bwana nina followers, nina kitiki na nina followers 1,500,000. Mimi naimba. Hata sijui hata kuimba. Ndio maana nakwambia usifuate followers na kusema huyu anaimba. Ndela anaimba. Mtoto ule anaimba. Sema tu kasura yake moja ni mtoto haramu wa nje ya ndoa. Ndela.
Kuna watu wanasema sasa Ndela anaweza kushindana vipi na Rayvanny kwa sababu Rayvanny management.
Tena huwezi kumfananisha mimi mwenyewe nisikilize, management sio kuimba. Hata Ndela ameniambia Mwijaku huwezi kunifanisha mimi na hao wanaopiga kelele. Nimemuomba radhi mimi Ndela. Naomba unisamehe kihelele changu. Nimemuomba radhi. Nimefanya makosa kumfanisha Ndela na yule nani.
Na Rayvanny.
Ni kosa kubwa sana. Kanisema sana Ndela.
Kwa Rayvanny anapiga makelele tu.
Sasa unauliza taarabu Pemba tena. Swali lingine.
Shukrani sana.
Exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.